Viongozi mbalimbali wanaendelea kutoa hamasisho dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na ukeketaji, visa ambavyo vimekuwa vikiongezeka hapa nchini. Mke wa gavana wa Narok Bi Agnes Ntutu akizungumza wakati wa uzinduzi wa siku 16 za wanaharakati dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia katika eneo la Narok ya Kati, ameitaka jamii ya Wamasai kuwalinda watoto wao kutokana na visa vya ukeketaji na ndoa za mapema.
Tushikane na serikali, tushtaki wale watu ambao wanaoza wasichana wao wakiwa wadogo, wale watu ambao bado wanafanya ukeketaji. Peeni watoto wetu nafasi wasome.
Kulingana na takwimu zilizotolewa na idara ya elimu katika kaunti hiyo, mwaka huu takriban wasichana 741 wa shule za msingi na za upili ni wajawazito, huku 248 kati yao wakifanya mtihani wa kitaifa.
Tunasema hivi kwa ajili saizi tukiongea Narok County tunaongoza kwa wale wasichana wamepachikwa mimba wakiwa wadogo, tunaongoza kwa ukeketaji, tunaongoza kwa wale watoto wamewacha shule na sana sana kwa wasichana. Ndio tunakuja hapa tuseme wazee, wamama, tuache watoto wasome, tuachane na ukeketaji, tuachane na kupachika wasichana mimba wakiwa wadogo na tuache wasichana wasome.
Kwingineko, wanawake waliohudhuria kongamano la kila mwaka la haki za wanawake jijini Nairobi wamefichua kuwa athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeathiri asilimia kubwa ya wanawake haswa msimu wa ukame.
It's without doubt that women are disproportionately impacted by the climate crisis. In fact, recently the UN has released a report saying that 80% of the people that have been displaced by climate change are women.
Environment, what we've seen, women and girls bear the worst brunt of actually the climate change effects.
Akizungumza kwenye kongamano hilo, mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi ametaka kuwepo kwa sera zitakazojumuisha wanawake na suluhisho zitakazoshughulikia athari za mabadiliko ya tabia nchi.
And one of the issues that they really talked about is how do we ensure women are part and parcel, are within the process to ensure they mitigate the challenges that we face in the environment, but more importantly in climate change.
Sikate miti tusijegeuka jangwa.
Caro Christopher, Undugu TV.